Na serikali ya kaunti ya Bomet sasa inawatafuta watu wanane waliotangamana na mgonjwa wa corona na kusafiri pamoja kutoka kituo cha basi hapa jijini Nairobi hadi kaunti hiyo. Mtu huyo aliyepatikana kuwa na ugonjwa wa COVID-19 alikuwa ameruhusiwa kujitenga nyumbani hapa jijini Nairobi, ila akafanya maamuzi ya kusafiri kuelekea kwao nyumbani kaunti ya Bomet. Kazogunga na taarifa hii.
Mwanamume mmoja ametia hofu na kuwapa maafisa wa afya kibarua cha ziada baada ya kusafiri kutoka hapa jijini Nairobi hapo jana aliporuhusiwa kujitenga nyumbani ilipobainika kuwa ana virusi vya korona. Mwanamume huyo hakuwa akionyesha dalili zozote za virusi vya korona, ndipo akapewa fursa ya kujitenga nyumbani, ila badala yake akafanya maamuzi ya kusafiri nyumbani kwao mashinani.
This individual travel from Nairobi with other passengers using a matatu belonging to South Rift Sacco, and they started traveling at around 5:20, 5:30 in the morning, arriving in Bomet around 9.
Katika matatu hiyo ya South Rift walikuwa abiria 8 pamoja na dereva na mwanamume huyo ambaye alikuwa mgonjwa wa COVID-19. Kulingana na serikali ya Bomet, watu watatu walishuka gari eneo la Longisa, wawili wakaendelea na safari na kushuka katika tauni ya Bomet. Mmoja akaendelea na kushuka eneo la Chebole na abiria mwingine pamoja na dereva wakatia nanga huko Litein.
We contacted our county rapid response team for support, indicating that he had tested positive for COVID-19 in Nairobi.
Hata hivyo, mgonjwa huyo alipofika tauni ya Bomet aliwapigia maafisa wa afya na sasa yuko katika hospitali ya Longisa akitengwa. Na sasa serikali ya Bomet inawaomba abiria waliosafiri naye kujitokeza ili kuwalinda wapendwa wao.
Get in touch with our officer, and the officer's number is 0726 012387.
Kazogunga, Runinga ya Citizen.